Kwanza niwashukuru sana madaktari bingwa ambao siku ya leo mmepata fursa ya kuja wilayani Bukombe. Sisi kama mlivyosema wenyewe tunawakaribisha, lakini kama mlivyosema wenyewe kwamba mnakuja vile vile kushirikiana na madaktari wetu na watumishi wetu ili mtakapoondoka hawatachukua viatu vyenu, lakini watakuwa na vitu vichache ambavyo wanaweza wakavifanya katika kuendelea kuwasaidia wanajamii wetu wa Bukombe. Kwa hiyo ni matumaini yangu kama ambavyo tumesikia wote, tujitahidi sana katika kipindi ambacho madaktari bingwa wetu wapo, kujitahidi kuchukua mambo kadhaa ambayo yanaweza yakatusaidia tuendelee kuwa na uendelevu wa kutoa huduma zilizo bora kwa wananchi wetu. Lakini jambo jingine, tunaendelea kumshukuru sana Mheshimiwa Rais. Hapo madaktari wetu bingwa karibu wote ni zao la matunda mazuri ya serikali hii ya awamu ya sita na serikali zilizotangulia kwa ajili ya kuhakikisha kwamba tunakuwa na wataalamu bingwa katika maeneo mbalimbali ambayo mmeyasema nyinyi wenyewe. Kwa hiyo kuja kwenu hapa ni kurejesha vile vile fadhila kwa serikali ambayo pengine wakati mwingine imewasomesha, pengine wakati mwingine imewasaidia kwa namna moja ama nyingine kufikia kwenye viwango ambavyo mnavyo. Kwa hiyo tunaendelea kumshukuru sana Mheshimiwa Rais kwa ajili ya jambo hili muhimu ambalo afya ndio kila kitu. Kwa sisi tunatarajia kwamba zoezi la namna hii ambalo kama alivyosema mkurugenzi, daktari wetu mganga mkuu wa wilaya kwa kushirikiana na wataalamu wenzake wamekuwa, mimi hapa leo ni karibu labda mara ya nne nakuja kufanya uzinduzi wa madaktari kuja hapa. Kwa hiyo bado jambo ambalo naendelea kulisisitiza ni kwamba badala ya wananchi hawa kupata fursa ya kutoka hapa kwenda kwenye hospitali kubwa kama Bugando, hospitali ya Chato, na wakati mwingine wengine kutoka hapa kwenda Benjamin Mkapa, mnapokuja nyinyi hapa mnapunguza hizo gharama, lakini kwa namna moja ama nyingine sio kupunguza gharama tu, mnakuja kuanza kurithisha baadhi ya mambo ambayo yanaweza yakafanywa na wataalamu wetu hapa kusaidia jamii yetu katika maeneo mbalimbali ambayo nimeyasema. Nimepata taarifa kwamba mazoezi yetu haya ya leo yatapata huduma kwa kuzingatia bima, lakini vile vile gharama rafiki kutoka kwa wananchi wetu. Kwa hiyo ni matumaini yangu kwamba fursa hizi tutazitumia vizuri, badala ya mwananchi kutoka hapa kwenda mpaka Bugando na matumizi makubwa sana pengine ya gharama za usafiri, gharama za kuishi kule, lakini vile vile na gharama za kumwona daktari. Hapa tunakuja kuonwa na madaktari ambao kwa namna moja ama nyingine wako kwenye mpango mahususi kwa ajili ya kwenda kuwaona wananchi wa kawaida. Kwa hiyo nawaombeni sana wananchi, nawaombeni sana viongozi, nendeni mpeleke salamu hizi.